Naam, wajua hata mimi nakumbuka kwamba nikiwa nafunzwa na kitambo nikiambiwa maana ya siasa niliambiwa kwamba kuna misemo mitatu ambayo mpaka sasa hivi sijathibitisha, siwezi sema kwamba ni ukweli ama si ukweli, lakini alizungumzwa hapo awali ni kwamba mpe Kaisari yaliyo ya Kaisari na mpe Mungu yaliyo ya Mungu. Ni kwamba mwanasiasa lazima hilo ulijue. La pili ni kwamba chukua chako mapema kabla hujafukuzwa. Mwanasiasa lazima ulijue hilo. Alafu ya tatu, timiza wajibu wako. Kama huwezi kuweza kufuata hizo sheria tatu niliambiwa na babu yangu, sijui kama ni ukweli, maana hakuwa mwanasiasa, sijui aliyajulia wapi. Unaweza kufuatilia kwa karibu. Lakini kwa hivi sasa kwamba nawakaribisha tena. Kwanza kabisa ni kwamba kuna mwakilishi wa wadi kule Migori County ambaye ni Rahab, karibu sana, ambaye hivi sasa nia yake ni kuhakikisha kwamba anakwenda kutafuta ubunge Kuria Mashariki. Kila la heri katika safari yako. Alafu pia vile vile niko na madaktari. Kwanza niweze kumtambulisha mwalimu mwingine ambaye niko naye ambaye pia ni mwalimu Zilpa Ochuodho ambaye nia yake pia ni kuweza kutafuta uwakilishi wa wodi Migori County. Na niko na madaktari ambao wameweza kunizunguka. Pamela Odhiambo, karibuni sana katika studio zetu, na pia vile vile Daktari Lilian Gogo, karibu sana. Nafikiri tukiweza kuiangalia tu makala ambayo ameweza kufungua mjadala ni kwamba tumeweza kuona wewe daktari ukilia ukisema kwamba hali ngumu lakini tutajitahidi. Hali ngumu lakini tutajitahidi. Kumbuka kauli hizi zilizungumzwa na wengi waliopigania siasa katika maeneo yale kwa wanawake. Nini inachangia kwamba eneo la Nyanza liwe kwa 90% haliwezi kumkubali mwanamke katika uongozi?
Asante, asante sana. Wacha nianze kwa kusema sio eneo ya Nyanza peke yake, ni kote, sana sana nchi yote.
Naam.
Mwanamke akionekana sana sana katika siasa ni mtu watu wanazusha hisia mbaya. Anatakana kuwa nyumbani, anatakana kuwa jikoni, anatakana aongozwe. Sasa ni hisia kama hizi ndizo zinatuma, na Nyanza kuna parts za Nyanza zingine ambazo bado watu hawajaoni kana kwamba mwanamke anaweza chukua uongozi na ichukue na ishikilie na alete maendeleo.
Unaona kwamba ni jambo ambalo limeweza kuathiri nchi nzima kwa ujumla.
Inaathiri nchi nzima kwa ujumla.
Na sasa kama hili jambo limeweza kuwa linaathiri nchi nzima Zilpa, na lazima nyinyi muweze kuendesha kampeni zenu, hii inamaanisha kwamba jamii haijamkubali mwanamke kama kiongozi? Maanake mbona tusiweze kuwa asilimia fulani makubali? Maanake kwa daktari anasema kwamba takriban 90% ya nchi haijamkubali mwanamke. Nini inachangia kwamba wewe Zilpa pengine unapokwenda mahali utasema kwamba hatukuhitaji hapa?
Asante sana Bwana Rashid, nimeshukuru sana kukua hapa leo. Kitu nitasema ya kwanza ni ya kwamba unaona katika mashinani wanaona ya kwamba mama haezi akakuwa mshindi, na wanaona mama anafaa kuwa tu jikoni, anafaa kuosha watoto, kufanya kazi za nyumbani. Hivi wanasema, unajua mwanasiasa yeye atakuwa akitembea kila mara kila mara, hasa wakati huu watu wakitafuta viti. Unapata mama yuko nyumbani. Lakini tunapata siku hizi wanaona ya kwamba sisi kama wamama tunaona kwamba tunaweza ongoza. Sababu kila nyumba, ukiingia kwa nyumba mahali kuna mama, mama ndio mwongozi wa nyumba. Na kila kitu inafanyika kulingana na mama. Yeye ndiye atapanga leo watu watakula nini, watoto watalala aje. Hiyo ndio kwa maana tumejitokezea na tunataka kuwania kiti na tutashinda na tunaenda kuongoza. Na uongozi wa mama ni uongozi halali kabisa.
Ni uongozi halali kabisa, ndio maana wanavyosema Zilpa. Tuje kwa ambaye ashayaona haya maji na aliweza kuyaoga, na najua ni kwamba hayakuwa maji ya shingo, maanake leo upo hapa ukiweza kufuatilia mjadala. Rahab, tukuulize swali moja, ni kwamba ni eneo ambalo lina tamaduni nyingi ambazo kwa kiasi fulani nyingi wazo huwa zinamkandamiza mwanamke. Wewe katika kutafuta nafasi mwaka 2013 uliweza kufaulu. Unadhani wanayozungumza ni ile tu kwamba wanajitendekeza, wataki kuweza kukaa ngumu, ama ni ukweli kwamba hayo ndiyo mambo yalivyo katika maeneo ya Nyanza na sehemu zingine za nchi?
Shukran sana Bwana Rashid. Kile nitakachosema ni kwamba sisi Waafrika, sio hata Kenya yenyewe, Waafrika, mila na desturi zetu, jinsi ambavyo tumelelewa tukionyesha kuwa mtoto wa kike pengine malezi yake ni yule aje awe mkubwa, Baadaye aolewe, awe mama, amwangalie mumewe. Lakini tunapotizama kwa kindani kabisa tunaona kuwa hata kama ni shule unampeleka mtoto wa kiume, unampeleka mtoto wa kike. Tukiangalia katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni marubani, tuna warubani wa kiume, tuna marubani wa kike, wanajeshi, maaskari, walimu. Kwa hivyo nafikiri kwa uwanja huu wa siasa umechukuliwa kama ni ulingo wa wanaume. Lakini tunavyoongea, tukiangalia hata katika bunge letu la Kenya, tuna tayari wanawake wako mle ndani. Nafikiria ni changamoto ni kule kukosa rasilimali. Alafu ile tamaduni unaiweka mbali. Na kama mwanamke unapotafuta kiti, basi usikitafute kama mama, maanake kuna viti vya kina mama. Kama mwakilishi wa kina mama wa kaunti, mbunge wa kina mama wa kaunti, unakitafuta kama kiongozi, unakitafuta kile kiti ukianzia hapa kwenda juu. Uongozi wa kuanzia kwenye shingo kwenda juu, lakini unaporudi ndani ya nyumba yako basi unachukua nafasi yako ya shingo.
Wewe unasema una uongozi wa shingoni kwenda juu ndio umekufanya mpaka wewe unataka ubunge hivi sasa.
Maanake kile kiti hakijaandikwa kwamba ni wanaume, basi pale wanaume hawabanduki, ni cha kila mtu. Sheria na katiba, kile kiti kipo wazi kwa kila mtu, awe mlemavu, awe mama, awe mwanaume, awe kijana, kiko wazi. Ni kazi kama kazi nyingine ile ambayo ningeitafuta na ambazo kazi ambazo nimezifanya hapo baadaye, tulikuwa tunachangamana na wanaume.
Na nafikiri ameweza kuzungumza kitu cha maana sana Daktari Pamela akiwa anazungumza mwakilishi wa kaunti akisema kwamba wanawake ndio wakulaumiwa kama nilivyokumsikiza, kwa sababu wanapojitokeza wengi wao wanajitokeza ndani kwamba mimi mwanamke nafanyiwa hivi na hivi. Jitokeze, maanake unataka nafasi ya kuweza kuongoza wanawake. Je, ni ukweli kwamba nyinyi wenyewe ndio mnajiandalia mazingira magumu zaidi katika masuala ya siasa?
Asante sana Bwana Rashid. Nafikiria ni kweli hii mambo ya wanawake na uongozi sio mambo ya Kenya tu peke yake, wala sio mambo ya Nyanza ama Afrika, lakini hata Europa, ulimwengu mzima. Ukirudi nyuma kabisa kihistoria, wakati wa Napoleon, ninaelewa ya kwamba wanawake walikuwa kama maua ya wanaume, kuwabembeleza, kuwafurahisha, kuwapikia, kufanya hii na hii. Yaani ni hapo tu kukaa hapo kufanya hii kazi ya nyumbani, sio kuamuka na useme na hata mimi nafikiria hivi. Lakini kwa sasa mambo yamebadilika, na vile imebadilika tumekuja kujua na kila mtu sasa anafahamu kwamba mwanamke ni vile tu kiumbile ya kimwili, sisi ni wa kike, lakini kila kitu kile ni sawasawa, maono, hisia, mafikira, tuko sawa na wanaume.
Maono, mtazamo.
Kwa hivyo kwa sasa mimi ningependa kusema hata kama ni kimila ndio imetukalia hivyo, lakini jamii wengi wamekuja kuelewa kwamba inawezekana mwanamke anaweza kuwa kiongozi.
Naam.
Kwa hivyo inafaa wanawake kwa sasa tusijifungie tena sana, tujitokeze na tuelezee watu tunaweza kufanya nini, na tukipata nyadhifa yeyote ile inafaa tuonyeshe tunaweza.
Naam. Kwa vitendo.
Na najua kuna wengine wetu wameonyesha na imetendeka, na hata kwa hivyo hata leo hii mimi nasikia kama mlango imefunguliwa. Inafaa sasa wanawake waamke, wajipange, wajitokeze, waseme hiki na hiki na hiki ndio ninaweza kufanya, na hata wafanye na watu wakaone, na inawezekana.
Na inawezekana. Na nitarudi katika swala la maana sana. Inawezekana, na wanawake waliweza kuja kwa pamoja wakasema kwamba ni wakati wa mama hivi sasa. Mama simame imara, ajitokeze katika masuala ya siasa, na kina mama wasaidiane, washirikiane, tofauti kando. Palikuwa na kongamano hapa Nairobi ambalo nafikiri uliweza kulifuatilia kwa karibu zaidi. Alafu pia kidogo litibuke ile kongamano kwa sababu ya kauli za waziri kafanya hivi. Je, unadhani kwamba kampeni hii ya kwamba ni wakati wa mama itafaulu?
Lazima ifaulu. Kampeni ya wakati wa mama lazima ifaulu kwa sababu hamna space, hatuna vacuum. Kule kuna wamama ambao wamejitokeza kuchukua ushukani katika uongozi, na tukiwa na hawa wamama na pia kuna wengine wasio wamama pia wamesisitiza maneno ya wamama. Kama party leader wangu Raila Amolo Odinga amesisitiza uongozi wa wamama na akasema wamama wapewe nafasi sawa na wanaume, sio kwa sababu ni wamama, lakini ni kwa wanaweza kama wanaume. Sio sana kuongea nafasi ya wamama, lakini tunaongea nafasi ya uongozi. Uongozi tuna train watoto wetu Wamama, vijana na wasichana, na nafasi imefika ya kipekee. Tukienda hapo nyuma, emphasis mingi imewekwa kwa kupeleka wasichana, watoto wetu wasichana shuleni, na imekuwa miaka kadhaa sasa. Sasa hii hamasisho ya kuhusisha wamama katika uongozi inalingana na the vision yenye ilikuwa hapo nyuma ya kupeleka wasichana shule. So it is ni time imekuwa mzuri ya wamama ambao wamekuwa wakitrainiwa sasa wakuje wachukue nyadhifa za uongozi.
Na umesema kwamba ni wakati mzuri, na ni wakati huo ambao pia Wakenya waliona wakaona kwamba ikiwa mnaweza kuja na ajenda nzuri, mshirikiane wenyewe na baadaye muweze kuiharibu ajenda, inamaanisha kwamba hamwezi kufanya kazi pamoja Zilpa, kama wanawake. Manake ilikuwa ni hafla nzuri, baadaye mkaitia doa tu na matamshi ambayo hayakutolewa na mwanamume, nyinyi wenyewe wanawake kwa wanawake. Je, hizi tofauti hizi za wanawake dhidi ya wanawake?
Sasa
Nafikiria
Rashid, sio langu la kujibu, lakini nikubalishe niseme hivi.
Naam. Aha.
Kuna stereotype ati wamama hawajipendi. Ni maneno ya kusema tu, maneno tupu, kwa sababu role models wangu wote, watu ambao wamenituma nikuje hapa ni wamama.
Naam.
Na katika mahali kwenye nimefanya hapo nyuma, nimekuwa na bosses wazuri sana wamama, na tumefanya na wao kazi, wametukuza, wametuweka mahali tupo. Sasa hiyo msemo ati wamama hawezi fanya kazi pamoja, hawezi shiriki,
Wanaweza kufanya pamoja. Nisikizeni kauli yangu.
yeah, wanaweza kushirikiana
wamama
Wanaweza kufanya kwa pamoja,
pamoja
wanaweza kufanya kazi pamoja.
daktari.
pamoja.
Lakini je, wanaweza kuwa na sauti moja kufanya kazi kwa pamoja?
Yes, wamama wanaweza kuwa na sauti moja.
Ne?
Wacha nikupatie example.
Naam.
Ukiangalia hata hizi chama tu ya vijiji yenye inafanya vizuri sana na
Naam.
Ni ya wamama, ni ya wamama.
imefanya kazi nzuri ni ya wamama, sio ya wababa. Ndio tuko na Pamela Go Round, Mary Go Round na hii, na imekuja kuwa hata Masakos na wamama wanafanya kazi pamoja wakiwa na sauti moja. Kama huku kwetu nimeona nikiungana na kina mama wanajitolea, wanatoa mchango yao, wanapeleka watoto wao shule, na ni wamama. Hiyo ndio nia yao. Hata ukiwaendea wanawaambia hapa sisi tunataka kusaidiwa, tunataka kutekeleza mienendo yetu na tupate vile watoto wetu watasoma, na wanaendelea. Kwa hivyo wamama wanaweza kufanya kazi pamoja, wamama wanapendana, wamama wanaweza kuwa na sauti moja. Kama saa hii maoni yangu ni kwamba kama mimi kile nimekuwa nikitenda, nataka nijue mimi nimesimama kwa nyadhifa wa Women Rep Migori County, lakini ninataka kujua ward fulani na fulani na fulani kina mama gani wamesimama hapo.
Naam.
Sio kusema sipendi wanaume, lakini najua kwa wakati huu inafaa tusaidie wamama. Kwa hivyo nataka kutembea na hawa mama bega kwa bega, ndio tusaidiane, tukatiane kauli na tusukumane pamoja tukiendelea.
Bega kwa bega. Fanya kazi. Umetumia maneno mazuri sana na nitaweza kuyachambua. Maneno amesema kwamba wanawake wanaweza.
Wanaweza.
Tunaweza kusaidiana. Tunaweza, wanaweza, lakini haijawezekana.
Samahani Rashid.
Nitakuja kwako Raha. Inawezekana, sawa.
Inawezekana.
Tutaweza, sawa. Itafanyika lini? Manake wanawake wamejitokeza wengi kwa wakati wa nyuma kuweza kuomba viti hata vya kuongoza nchi. Na ukiangalia idadi ya wanawake ilikuwa ndio kubwa zaidi, lakini wengi wao ukiuliza na kuambia hawakupata msukumo kama walivyotarajia.
Bwana Rashid,
Asante Rashid.
Naam, tuje kwako, tutakuja kwako
Kwangu.
Rehab. Aha.
Wanawake kwanza, tumesema hapo mbeleni, nilitangulia kusema kwamba mila na desturi ilikuwa inampatia kipaumbele yule mtoto wa kiume. Kwa hivyo pengine hata sisi tunapomuona ama ukiolewa katika jamii uzae watoto wa kike wote, ukose kuzaa mtoto wa kiume, mara nyingi utapata yule mwanaume anatafuta mwanamke mwingine, pengine ajaribu bahati, sio? Manake tumezaliwa tumelelewa namna hiyo. Lakini wanawake sio ati wanaweza, wameshaweza. Manake itakuwaje serikali inatambua kwamba kitita hiki cha hela kinaendea kina mama? Manake kimeamini kwamba kikipatia kina mama wana sauti moja, watachukua zile pesa, watakopeshana na watarudisha na kina mama wengine watapokea. Mbona hatujawahi kusikia wakisema kwamba hizi hela ni za kina baba? Tukiangalia tena hawa kina mama, hata kuna benki ambazo wameshirikiana mpaka Kenya Women Trust, Finance Trust.
Finance Trust.
Hii ni benki ambayo mama walikuja kina mama mboga mpaka mwisho wakafungua benki yao.
Hiyo ni sauti ya mama. Kama ingekuwa hawana sauti moja, basi ile benki haingekuwepo hadi sasa.
Haingekuwepo mpaka sasa, na nitakuja katika,
Kinachofanyika ni hivi sasa, wamama hawana rasilimali. Siasa ni rasilimali.
lakini wanaume wanazitafuta pia, si kwamba wanapewa.
Sio ati wanatafuta, lakini wengi hawana rasilimali. Unaweza kuwa kwa mfano kwa familia una mali, umetafuta, pengine una mume wako, pengine ukitaka hata kuuza kile kijipande cha kishamba ile, lazima utamuuliza mwenzako, naomba niuze hili shamba, lakini hata amka asubuhi, hata nyumba atauza, hata inadi.
Naam.
We lazima kuna yule ambaye yuko juu yako.
Kwa hiyo ni kwamba kuna ukandamizaji fulani kutoka kwa jinsia ya kiume.
Kuna mambo ambayo ni pingamizi, lakini kina mama wana uwezo na wameshaweza. Wengi pia kakosa elimu.
Wameshaweza. Nitakuja swali moja, maanake nyote nyinyi mmeweza kufuatilia yale ambayo yanaendelea. Nadhani kwamba mmesoma magazeti, mmeweza kuangalia runinga na mmetoka katika chama cha ODM. Ikiwa kweli kuna sauti moja, yale yaliyomfika Elizabeth Ongoro jana, mbona sijasikia? Niliona labda pengine jana mkajitokeza mkasema kwamba hivi na hivi na hivi. Kwanza unadhani kwamba aliyofanyika ni haki ama si haki?
Bwana Rashid, kile ambacho nitasema ni ya kwamba tusiseme hatujajitokezea. Kama sisi wamama tuko na ile kwa WhatsApp ile inaitwa Orange Women. Tumeongelelea ni venye tu hatujaitoa nje na tungependa kuongea na Ongoro. Kile ambacho kinatendeka, unajua kwa chama kitu kinaweza tendeka.
Analia Ongoro, analia, anasema amekandamizwa.
Lakini kuna venye tunaweza itengeneza. Tunajua kwamba analia. Tusiseme wamama hawajaweza. Sasa tukiona Homa Bay County, Gladys Wanga hakuna mama amesimama na yeye kwa sababu amefanya kazi vizuri Homa Bay County, na ni vile wamama watafanya kazi. Ndio maana tunasema Elizabeth Ongoro hata kama analia, lakini tutaongelelea hiyo na tutaitengeneza vizuri. Tusiseme wamama hawasikilizani. Hata wababa
Hawasikilizi.
Rashid.
wanavurugana, lakini wanaongea mpaka warudi pamoja.
Maanake jana kwa kauli yake Elizabeth Ongoro ni kwamba labda kama nilimsoma vizuri ni kwamba ameweza kuwekewa madai ambayo hayapo, kwamba hayupo na sisi, hayupo na hivi. Na yote hayo yamekuja katika chama cha ODM ambacho umesema kwamba kinara ni mmoja ambaye amekuwa akishirikiana sana kutoa msukumo kwa wanawake. Ikiwa kweli ndivyo ulivyozungumza, mbona Ongoro analia?
Sasa tuangalie Senator Elizabeth Ongoro kama kiongozi, sio kama mama.
Naam.
Hata kama angekuwa mwanamume, kama angekandamizwa, angeenda na alie. So tusimwangalie tu kama mama na haja, kama ni kukandamizwa, kama
Tunamwangalia kama mama, manake tunaangalia siasa za uongozi na wanawake, daktari.
amekandamizwa, hajakandamizwa kama mama. Lakini kitu ambalo linanifurahisha na Elizabeth, hajanyamaza. Hajanyamaza, na pia umesema ya kwamba mbona hatujaongea. Ndiposa tuko hapa. Tuko hapa, umetupatia nafasi, na mimi lazima niseme kama Dr. Lilian Ongoro, go, go, we nenda, nenda utafute haki yako. Kama unasikia kukandamizwa, tuko nyuma yako.
Na
Na ni nafasi nzuri unatoa katika nchi ya kusema wamama lazima
kabla nichukue simu nitakuuliza swali. Ikiwa atapata haki, kongole kwake. Asipopata haki, bado anabakia ndani ya ODM?
lazima, sio asipopata haki. ODM iko na njia nzuri ya kuresolve dispute. Sasa sioni ni kwa nini tuta preempt asipopata.
Ni atapata.
Atapata juu ndio inatuma anapigana.
Na wacha pia niongeze kitu ningetaka.
Tuchukue simu kwanza, alafu naja kwako daktari. Kwa dakika moja tuchukue simu alafu naja kwako daktari.
Katika hizo
Pamela uweze kuendeleza. Karibu sana katika mjadala Abdi.
ndio maana yes.
Naam Abdi, karibu.
Mimi naitwa Abdi Swale
Naam. Hello. Naam, nafikiri simpati vizuri Abdi, lakini nitaweza kuangalia kama nitakupata baadaye uweze kutoa maoni yako. Tuko katika ule mjadala ambao manake alitoka na kalalamika na lazima tuizungumzie, manake ni mmoja, manake mnasema kama mko katika kundi lenu katika simu lazima mnazungumza. Na ni hoja ambayo imekuwa ikizungumzwa sana katika mchujo wa vyama wanawake, si ODM peke yake, tuambiane.
Yeah.
Kila chama kwa kinahisi kwamba ikifika katika mchujo wa vyama mwanamke kidogo huwa anakandamizwa. Maoni ya wanawake ambayo tumeweza kuwahoji. Nije katika swali lako, swali kwako Pamela. Ile hoja ya kuweza kuwapa watu tiketi ya moja kwa moja, kwa sababu kuna maeneo mengi ambayo hawana mpinzani, na kama wewe unapigania ugavana uko pekee katika ODM utapewa kwa sababu hakuna mtu ameweza kujitokeza. Mmejipangaje? Manake mchujo ndio huu wa vyama.
Okay, kabla nikuje kwa hayo, ningependa kuongeza kitu fulani juu ya kile daktari alisema. Unajua tuko kwa ODM na mimi, sisi wote tumefurahia ODM. Kwa sababu gani? Hapo ODM, hata hii mambo ya election, chairman wa NEB wa ODM Ni mwanamke. Secretary General wa Secretariat wa ODM ni mwanamke, ambaye ako na deputy pia ni mwanamke, na ni huyu Elizabeth, Honorable Elizabeth Ongoro, ambaye ni seneta wetu wa hapa Nairobi nominated.
Agnes sana.
Sasa mimi nilikuwa nataka kusema hapo awali, nilisema hata kama tuko wanawake na tuko uongozini, tusililie tu ama tusifanye tu vitu kwa sababu ni kina mama, ni viongozi vile amesema. Kwa hivyo ODM kama chama kuna hiyo mpangilio imewekwa na mambo yote, na huyu sister wetu ni mmoja wa hawa kamiti wamekaa chini wakakuja na rules. Kwa hivyo hii mambo ya kupeana, nakuja sasa kwa swali yako, mambo ya kupeana tiketi kwa wale hawana pingamizi pahali wanatokea, sio kitu ya jana, imekuwa ikiendelea na sisi wote tuliambiwa na tukajua.
Hiyo ni sawa.
Kwa hivyo sidhani kama hiyo area anatokea in the first place is qualified, iko kwa hiyo
Kwa sababu kwa kauli yake.
Kwa list.
list ya hiyo mahala.
Naam.
Kwa hivyo kama hii mambo yalitokea, tuko pamoja na yeye kutokea na kuongea, lakini alisema okay.
Naam. Tuchukue simu. Tuchukue simu, tutakuja kwako Pamela, tuchukue simu. Naam. Carol, karibu sana katika mjadala. Hello.
Hello.
Naam, karibu Carol, karibu.
Asante, how are you? Ningependa kusema ya kwamba habari zenyu.
Punguza sauti ya runinga yako tafadhali uweze kunipa maoni vizuri, alafu utaendeleza.
Hello.
Naam. Nafikiri Carol anafanya vitu viwili kwa wakati mmoja tu. Punguza sauti uweze kutupa maoni yako kwanza, alafu baadaye uweze kuendelea kutizama runinga yako ya NTV katika mjadala huu. Alikuwa kuna jambo atakuweza kulizungumzia.
Sa nilikuwa nasema hii mpangilio na viongozi wetu na hiyo secretariat yote tuna furaha.
Naam.
Mheshimiwa Ongoro alionelea kama anakandamishwa akasema, lakini kwa hiyo hali ya kusema tunajua vile tunakaa hapa sasa, viongozi wetu wanaangalia hiyo mambo na haitaenda tu hivyo, kwa sababu tumejua sisi wote Kenya yote Ruaraka haiko kwa hiyo orodha ya pahali ilikuwa inaonekana mtu anaweza pewa hiyo tiketi.
Naam. Moja kwa moja.
Sasa yeye mwenyewe naye alisema alikuwa ameenda safari akarudi akasikia eti tiketi imepeanwa. Kwa hivyo alikuwa na haki ya kuuliza, lakini kwa unyenyekevu sana sisi kama kina mama, nafikiria ile sauti tungeendeza ni kwamba hata tukiuliza vitu na tuulize kwa amani, ndio kama viongozi sasa tutekeleze hiyo uongozi na ionekane
Kotu.
Rashid,
waziwazi.
nikiongeza, kama tungeiangalia kwa njia nyingine, tunaangalia tu vile Elizabeth amekandamizwa akalalamika, lakini vile ni mama tunaangalia vitu ambazo ni za kinyume. Mbona tusiangalie Elizabeth kama mama shupavu ambaye akiwa amekandamizwa anainuka anasema hapana, na vitu viko hivi.
Naje.
Unajua ikiwa ni mama ndiye anasema, watu wanaangalia vile amekandamizwa, lakini hakuna mtu mwenye anataka kuangalia ushupavu wake, ujasiri, ule ujasiri na vile amekuwa role model kwa wamama wengi.
Ujasiri.
Sasa kama sisi ambao bado tunatafuta, ametu encourage kama kuna jambo jitokeze na useme.
Naam.
So kama tusilalamike, jitokeze.
Usilalamike.
Alafu pia kujitokeza ni siasa. Ni siasa, sio ati amekandamizwa. It's a game.
Nisia.
Sasa tukubali Elizabeth aseme game ni game, yeah, ni game.
Unapenda ile neno sana daktari, maanake pale pia umesema kwamba ni game na uko tayari kwa hii game, na nitakuja katika hii game, maanake hii game kule kwenu ni ngumu.
Yeah. Yeah.
Hii game kule kwenu ni ngumu, maanake inachanganywa na mila nyingi tu sana ambazo zinawaweka mahali pabaya zaidi. Tuzungumzie hii game ya mila na tamaduni, maanake ukiangalia historia ni kwamba kuna wengi ambao wameanzia kule, wameanza kuwa labda pengine mtu uteuliwe kuanza nominated katika wakati wa nyuma kabla katiba mpya au bunge, alafu baadaye upate uzoefu uendelee. Na kuna wengi ambao wanatoka maeneo yale wamekuja kujaribu kutafuta nyadhifa maeneo mengine, kaunti zingine, lakini sio kule. Maanisha kwamba hiyo game unazungumza Lilian ni ngumu. Umejipangaje na hiyo game?
Asante. Kwanza mimi mwenyewe nimejichukua kama kiongozi tangu mtoto. Nimeweza kuwa kiongozi nikiwa hata katika shule ya chekechea, shule ya msingi, college, university, na viti vingi nilikuwa navipigania vile ambavyo tunapigania na wanaume.
Hata katika chama chetu cha ODM kuna kitu tunaita structures, nyanja mbalimbali. Kuna vijana, kuna kina mama na kuna mseto. Mimi kiti ambacho ninacho saizi, mimi ni mwenyekiti Kuria East, nilipambana na wanaume. Kile kiti ambacho mwanaume alikuwa anapambania kuwa ya mwenyekiti, hicho hicho ndicho Robi alikuwa anatafuta. Sikutafuta kile cha kina mama. Alafu pia pale kwetu ni kwamba naweza kusema kuwa wanawake ni kule kukosa kitu tunasema rasilimali ya kutosha. Manake kabla uende chini basi uanze kuwaeleza wenzako watafuta nini, kwa nini, na una uwezo huu na ule, unapata kwamba ile rasilimali wale wanawake wa kwetu jamani hawana. Ni wachache ambao wameweza kusoma, kuendelea na pengine kupata nafasi ile.
Tuchukue simu alafu tunaweza kuniambia hii rasilimali maana yake unaizungumza, tutaichambua unamaanisha nini na wataka itokee wapi, lakini tupokee simu kwanza ili tuweze kuendelea na mjadala. Karibu sana dada yangu Nancy kutoka Machakos. Halo Nancy.
Yes, nakusikia
Fungua roho yako.
kabisa. Naitwa Nancy kutoka Machakos na nilikuwa nataka kuchangia huu mjadala. Nasema ni wakati wanawake wakuje pamoja na wapewe nafasi ili wapate kudhihirisha what they can do, kwa sababu kama wanaweza ku raise their families, wakalea watoto wao who are the current leaders and also the future leaders, they should also be given an opportunity for them to be heard and seen so that they may prove that they are able to perform and deliver according to their promises. Hello?
Asante sana. Asante Nancy kutoka maeneo ya Machakos. Kuna maneno mawili ameweza kuyazungumza na nafikiri kwamba kimtazamo wangu ndio baadhi ya maneno ambayo wakati umefika mkiondoka hapa muyaache. Kwanza, I think that should be given, wapewe. Haya si maneno ambayo yanahitajika katika siasa. Ni ujitokeze jinsi yako kando, uende ukatoe sera zako, mwananchi akuchague. Mbona kwa wanawake bado imekuwa mambo kwamba I think we should be given, tupewe nafasi, itoke wapi?
Ndio hii leo hii Rashid, tuko hapa kusema hatutangoja kupewa, tutachukua na tutajitokeza na tutasema tunaweza na tutapata hiyo nafasi na tuweze, kwa sababu leo hii vile tumekaa hapa hatuwezi sema Kenya yote hakuna wanawake wameweza.
Aha.
Wengi sana, wengi sana.
Kunayo, kuna wengi sana. Kwa hivyo hata sisi kwa hii harakati inafaa tuchukue. Ndipo tunasema hapa it is no longer tupewe, it is no longer tujitokeze. Tumesema hivyo, na tukijitokeza tuko tayari kusimama na wanawake wenzetu. Hapo ndio tunaomba. Unajua Robi amekuwa akisema kitu hapa, hii mambo ya kimila yenyewe tumejaribu kujiepusha nayo, lakini sio sana. Wanawake wanaogopa, wanataka kusikia, ai, nikifanya hivi bwanangu ataonaje? Nyanya yangu pengine atasemaje? Kwa sababu tulileleshwa, tukafundishwa mwanamke ananyamaza, hata kama unaugua unanyamaza. Na saa hii tunawaambia wanawake, ukikaa kwa moto, ebu simama na uruke juu. Ukikaa hapo utachomeka.
Utachomeka.
Simama.
Na nafikiri tumpe nafasi kidogo naye aweze kuchangia kabla tuende na mapumziko, alafu turudi kwako. Nafikiri nitakuwa swali moja la maana. Amesema kwamba rasilimali inawaregesha chini na rasilimali hampewi.
Mimi ningependa kusema ya kwamba tusiseme wamama hawana rasilimali.
Aha.
Wamama tutoke nje. Wale ambao wanangojea nadhani bado hawajajitokeza.
Aha.
Lakini ukiona mama amejitokeza mpaka amesema anauania kiti, tujue ya kwamba huyo mama ako ready. Nilisikia ukiulizia kwa maneno yake, kwangu naona ni tuweke pembeni.
Kwa hiyo maneno yake tuyaweke pembeni ya rasilimali.
Unajua hiyo ndio kwa maana wanasema wamama wapewe. Mbona sisi tupewe? Tunataka kuchukua. Tukianza kusema hatuna rasilimali, hiyo ndio kwa maana wanasema wamama wapewe. Na ukisikia saizi wanasema oh, acha tu huyu aendelee, atapewa nomination. Those who want nomination are still at home. Hawajajitokeza eti they need it. But with us we are going to take it.
Na kwa mambo ya business, hata kama unataka kufanya business, Rashid, unakuwa na idea kwanza.
Naam,
Alafu unakuwa na mpango, alafu unatafuta rasilimali sasa kuifanya.
Naam.
Hivyo hivyo wamama watoke na idea ile wako nayo.
Tutaendelea sana maanake walimu na madaktari hapa wamefungua roho zao, lakini hakuna kupewa hapa. Ni utafute.
Hakuna kupewa.
Hakuna kupewa.
Aris Salim, sijui watu wanasemaje katika mitandao ya kijamii.
Na huko kwetu Homa Bay wanasema
Kuna mengi tu wanazungumzia Rashid, na kwanza kuna huyu Beti anaendeleza mjadala hoja yake, anasema kwamba usiulize kwa nini wanawake hawapigani kura na wana idadi kubwa, kwa sababu tunafahamu kwamba idadi kubwa ya watu ulimwenguni, sio Kenya tu, ni wanawake.
Aha.
Kwa hiyo usiulize, kwa sababu katika nchi hii kuna mambo mengi ambayo yanachangia kuwa na ugumu wa wanawake kushiriki katika shughuli za kufanya maamuzi. Kwa hiyo anasema kwamba sio kwamba wanachukiana tu, lakini kuna mambo mengi ambayo yanachangia kwa wao kutoweza kupigana kura. Na mbali na hayo ni kwamba huyu ni anajiita Oluocheli, wanawake wanaweza, tuchague wamama. Dr. Pamela Odhiambo, naona uko na mfuasi hapo. Haya, Alphonse anasema wanaweza tu wakijiamini. Ni Alphonse anasema hivyo. Na vile vile tunaendelea kupokea maoni kutoka kwa wanaoshiriki na vile vile wanaopiga simu, tunawashukuru sana, wanaendelea kupiga simu, kwani ndio kwanza Mkoko na Alika Maua, kuna mengi katika mjadala na yote hayo tutaangazia katika game ambayo imezungumziwa baadaye kidogo. Kwa sasa tunakwenda mapumzikoni.
Asante sana Harith, kwa kweli tunaendelea na mjadala mzuri tu sana na swala la uvumilivu tutaweza kuliangalia. Maana kisa kingine unakaa katika nchi unaangalia, je, unamtafuta kiongozi ukijua kiongozi ni yule ambaye ameshika nafasi ya madaraka, ama unamtafuta kiongozi ukiangalia kiongozi yule ambaye amebeba wajibu na majukumu. Hapo ndio pana kitendawili kwa mpiga kura. Unamtafuta mtu akashike madaraka ya uongozi ama unatafuta mtu ambaye atabeba wajukumu na wajibu wake. Una fursa pia kuweza kuchangia katika mitandao ya kijamii, lakini kwa swali ambalo Harith ameweza kuuliza, endapo ndio mwanzo unaungana nasi, niko na wageni tu sana hapa, Daktari Lilian Gogo ambaye yuko karibu na mimi, ambaye ni mhadhiri pia vile chuo kikuu cha Egerton, na pia vile niko na mwalimu ambaye ni mfanyabiashara Zilpa Ochodho ambaye anatafuta kiti cha wakilishi wa wadi na hapa anatafuta ubunge katika eneo la Rangwe. Na kule niko naye mwakilishi wa wadi ambaye ni Rahab, karibu sana, ambaye ameamua kwamba Kuria Mashariki hivi sasa lazima imwangalie sera zake iweze kuzipekua, alafu baadaye waangalie kumpa nafasi ya kuweza kuwa mbunge. Na niko na Daktari Pamela Odhiambo ambaye pia anatafuta uwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Migori. Kwa kweli amezungumza swala la uvumilivu Haris Salim, na swala la uvumilivu linaibua swala la vurugu na ghasia kaunti ya Migori wakati nyinyi mnaendesha kampeni zenu. Na ujue kipindi cha kwenda katika mchujo, kiisha mchujo ndio sasa ndio siasa imeanza manake. Hii hali imekuwaje?
Vurugu na fujo ni kitu ya kawaida kwa siasa. Sana sana kwa nchi ambazo bado zina develop. Watu wanapenda thorax. Ndio uonekane ni kama uko na mamlaka. Sasa ukileta vurugu sasa sana sana, other than rasilimali, kitu sana inafanya wanawake wasikuje kwa siasa ni vurugu na fujo.
Na zinaletwa na nani?
Zinaletwa na kila mtu, zinaletwa na maneno ambayo yanaenda huko kwa ground. Ukisikia mtu anataka kukukata miguu, unasikia mtu anakuendea kichini chini, unasikia kama ni kama mtu atakukalia, lazima kuwe na vurugu kwa wanawake na hata pia wanaume, kwa sababu kama saa hizi sasa Elizabeth ameleta vurugu, ameleta fujo. So sio sana inatoka tu kwa wanaume, lakini hata wanawake wako na capacity ya kutoa fujo.
Ya kuweza kutoa vurugu.
Yes.
Nimeweza kuangalia makala akisema kwamba hawa wametumwa na huyo, wamefanywa na hivi, ni kwamba ni kipindi ambacho kweli kuna sarakasi nyingi ambazo zinaendelea Zilpa katika siasa hivi sasa. Na Migori ni mojawapo ya eneo ambalo kwa kweli si siri, tunaona visa vingi tu katika vyombo vya habari. Vinatendeka kwa mwanasiasa yoyote ama mnadhani kwamba vinatendeka kwa jinsia ya kike?
Ningependa kusema kwamba Rashid, vurugu haifanywi kwa jinsi ya kike. Lakini Migori kwa muda uliopita tunaona ya kwamba kuna vurugu, lakini tusiseme ni Migori peke yake. Vurugu vinakuanga,
Naizungumzia Migori maana mnatoka Migori. Sasa kuna swali moja, je, Migori yanayoendelea Migori yanaendelea kwa sababu nyinyi ni wanawake mnatafuta nafasi, kwa sababu ya mila zinachangia kuweza kukandamizwa, ama ni vurugu ambazo zinaletwa na wahuni tu?
vurugu ambayo iko katika maeneo ya la Migori si ya kike tu peke yake, kwa sababu tunaona ya kwamba Vijana wanatumiwa vibaya, na hiyo ndio kwa maana wanawake wanaogopa siasa. Na tukiangalia vizuri vyama vya kama ODM, saizi tunajua tuko katika nchi ya digital, na tunapata ya kwamba kama mtu amefanya virugo wa saa hii, wakati tunaenda kupiga kura, tunaambiwa ya kwamba you just take a photo and there are so many places where you can take them, because right now hatutaki virugo na tunapigania sana. Hata kama tunaona iko katika maeneo la Migori, tunaongelelea kama watu wa Migori na tutapata jibu kabla tufike kwa kupiga kura hii.
Upige kura. Na mnaja katika mwakilishi wa wadi, maanake ni mmoja wapo ambao unatarajiwa kwamba kwa nafasi ule kuwepo madarakani iwe mmeweza kuandaa mazingira mazuri kwa wale wengine ambao wako hapa na vizazi vingine, na kwa yale mabaya ambao watu wanapitia wa Migori kwa kiasi fulani, hata nyinyi mnalaumiwa, maanake hamkuweza kuandaa mazingira mazuri, kwa sababu hizi vurugu ambazo zinatendeka kwa nyinyi ambao ni wakilishi wa wadi, mojawapo ya zile baadhi ya sheria ambazo mnapitisha kule katika county ni mambo kama hayo. Je, tunaweza kusema kwa sababu ni watu wa Migori kwamba kwa kiasi fulani mmefeli katika majukumu yenu? Kwako Raha.
Asante sana, hilo ni swali muhimu sana. Siwezi nikasema kuwa tumefeli katika majukumu yetu. Kumbuka kutunga sheria ni jambo moja. Katika kule kuhakikisha ile sheria inafanya kazi ni jambo jingine, kuifuatilia ni jambo jingine. Maanake unapata kwamba unaweza kuwa ni mtunzi wa sheria bado wewe waivunja ile sheria. Alafu mambo kama haya ya vurugu ya siasa, wacha tuongelee kwa upande wa vyama. Maanake sio Migori peke yake, tumeweza hata kuona upande wa mirengo mingine ya siasa kama kile kipindi chama cha Jubilee, upande wa NASA, mahali ambapo chama kina wafuasi wengi, yani ile katika lugha ya King'eng'e tunasema stronghold. Inakuwa kile chama ni kama msichana mrembo ambaye anapiganiwa na kila mtu. Sasa kila mtu anataka apate msichana naye ni mmoja. Pale lazima kutakuwa na changamoto na ile vurugu inatokea bila hata kutabiriwa kwa itakuwepo, bila hata kutarajia. Maanake ukiangalia kama hii ya Migori, Governor Joho alikuja kama deputy party leader, na pia kulikuwa na yule ambaye ni Junet alikuwa anataka kuanza, nafikiri ni inaitwa kulaunch campaign yake. Yeye amekuja, alikuwa anatarajia kufungua ofisi kama tatu, kuna ya Kuria West, kuna ya county na kuna Uriri. Alipofika Kuria West, mimi nilikuwepo, nilishiriki kisha nikaenda shughuli zingine, hapakuwa na fujo. Kwa hivyo hata sikutarajia kuwa wakati wanaendelea na ule msafara mwingine kungelikuwa na fujo. Lakini ukiangalia sasa katika vyombo vya habari pale ambapo kuna fujo, kuna dosari, ndio kunaangaziwa zaidi. Sidhani kama hata sehemu zingine kwa zimeangaziwa. Lakini hivyo hivyo unajua kwamba katika chama pia cha ODM tuna sehemu ambayo tunashughulikia shida kama hizo.
Kwa hiyo ni kama unasema kwamba kwa sababu ya ushawishi mkubwa na ufuasi mkubwa wa ODM ndio vurugu lazima zitapatikana katika maeneo ya Migori.
Na sio ODM peke yake, na sio Migori peke yake.
Juu hata
Je, unakubaliana na hilo Pamela?
Hiyo ni kweli kiasi, sio uongo, kwa sababu ni kama uko na chakula kidogo na kuna watu wengi wanang'ang'ania, wengine wanataka kugrab.
Lakini ni kukosa mipangilio. Wajua chama kikiwa na ushawishi mkubwa na mapenzi, kuwa na mipangilio mizuri.
Sio kukokosa, unajua kila mtu anafikiria yeye ndio ametosha. Ndio mimi nilikuwa nataka kuongezea ya kwamba hata sio hiyo ya kuwa stronghold peke yake. Sababu lingine ni kwamba ile hali ya kuangalia mambo ya siasa na kunyakua uongozi imekuwa imeeleweka vibaya kwa nchi yetu. Pengine ni vile tunalilia, pengine tunataka kufanya zaidi what ninge call civic education. Watu wajue tuko kwa demokrasia, tunaweza kupeana kila mtu aweke maoni yake na watu wakaamue tunapeleka Pamela ama Lilian. Hapa nafikiria ndio tuna fail sana. Alafu kwa hiyo kukosa kujua sana sana huko mashinani. Sasa viongozi za zingine wanachukua advantage ya hawa vijana wenye hawajui. Sasa wanakuambia tu Pamela anafanya hivi na hivi, endeni mkamvuruge.
Tuchukue maoni kwanza, alafu tuendelea Pamela, tuweze kuchukua simu.
Kwa hivyo
Karibu sana katika mjadala Victor.
Yes, naitwa Victor Rajiti.
Naam.
Hujambo kwa studio.
Mungu anasaidia sana kaka, karibu.
Salimia wageni wako.
Masalimika.
Nauliza Iwapo kwanza nauliza Dr. Lilian, iwapo watachaguliwa kama wanawake, kutakuwa na ile usawa kwamba iwapo watapewa kitu kama fedha, kwamba wagawanye wamama, vijana na wazee, ama itakuwa hapo tu juu uongozi ni wamama, watagawanya wamama peke yao? Nyingine ni kwamba wanasema hivi kama pandemia niko Eldoret, mama wana prefer kufanya na mzee kazi itafanyika vizuri sana kuliko kufanya na mama mwenzake. Naomba wanijibu hiyo, nashukuru.
Shukran sana. Nafikiri swali kwako na muda unasonga, itabidi uweze kufupisha majibu ili tuweze kupata muda wa kuweza kumalizia na kauli ya mwisho kwa kila aliyefika studioni. Endapo mtapewa majukumu, maanake mnasema kwamba Zulfa amesema kwamba uongozi bora uko kwa wanawake, pewa majukumu, itakuwa ya kuangalia pande zote ama wanawake peke yake?
Hali ya asili hufanya mama angalie pande zote, na ni mama mlezi, analea watoto, analea mzee, anajilea. Sasa tukipata nafasi hizi hatutaangalia tu wamama sana sana katika eneo ya bunge inahamasisha kila mtu, so lazima tutapeana nafasi sawa ya rasilimali kwa kila mtu, sana sana vijana wetu wa kike na wa kiume, lazima tutawapatia nafasi nzuri ya training. Pia tutawapatia nafasi za kuwaelimisha kuhusu maneno ya biashara, kwa sababu nafasi za kazi za zingine zinaelekea zikienda chini. Sasa sio kuangalia tu wamama peke yao, lakini wamama wakiingia uongozi wanaangalia kila mtu. Ni nature ya mama kuangalia kila mtu. Najua mwingine hajakula, ambakishie chakula, na huyu ashakula, anajua huyu ako na tumbo kubwa, atampa. Wako na nini nzuri, naturally wanaweza kupea kila mtu.
Wana nature nzuri, na kwa miaka mingi hiyo nature mja haijapatikana kwa idadi kubwa, ndio maana uchaguzi umeweza kujitokeza kwa wingi zaidi, idadi ya wanawake imeweza kujitokeza kwa wingi.
Wingi sana. Yes.
Kuna hoja amesema pale, na nitakupa kauli yako uweze kunipa kauli ya mwisho kabla tuweze kumaliza na upande wa pili, ni kwamba mwanamke ili aweze kufanikiwa lazima ashirikiane na mwanamume. Hilo lazima mkubali.
That's true.
Victor ameweza kuliweka wazi.
Rashid, hiyo nikikujibu, hiyo lazima ikuwe ni ukweli. Unajua uongozi ukiwa huko nje inafaa ianze na nyumba. Kwa mfano mimi mume wangu ananisaidia na tunashirikiana pamoja. Usiposhirikiana na yeye pamoja, hata ukiwa na pesa, tunasema kwamba siasa ni pesa. Saa zingine unaweza taka kuenda mahali, lakini wakati huo hauna hela. Kama mshirikiani pamoja, hautakuwa na hela ya kwenda mahali zingine. Kwa hivyo ningependa kuambia wamama, hiyo ndio kwa maana watu wanasema ya kwamba wamama hawawezi, sababu wengine hawashirikiani na wanaume wenzao. But tunaona siku hizi wanaume ndio wa kwanza kutuweka mbele, na ndio kwa maana tunasema wamama hatutaki kupewa, tunaenda kuchukua. Ni ushirikiano pamoja kutoka kwa familia ikiendelea mpaka nje, ndio watu wataona kumbe huyu anashirikiana na mume wake, sababu si wamama tu ndio unaenda kulinda. Unajua, ijapokuwa tunasema ni uongozi ya wamama, lakini viti tunauania hatuwezi kuona tu wamama peke yake, sababu tunataka kura kutoka kwa wababa, jamii nzima, si wamama peke yake.
Naam. Mtaweza kuongoza jamii. Naam, na kwa dakika moja tu labda pengine kuweza kumalizia upande wa pili kwa moja tu, kwa umesema kwamba rasilimali ndizo ambazo zimeweza kukuchanganya, ni hoja ambayo umeweza kuizungumzia sana. Wakati wa uchaguzi, kwa dakika moja, uchaguzi uliopita pesa uliitoa wapi? Maanake unaona kwamba inakunyima usingizi sana kwa uchaguzi huu.
Oh, si kwangu, nilikuwa najibu kwa niaba ya wale wanawake ambao
Nazungumzia wewe mwenyewe sasa, pesa uliipatia wapi?
mimi sikuweka kipaumbele pesa.
Aha.
Ule uhusiano mwema ndio inakuwa ndio nguzo ya mama.
Naam. Kwa hiyo mwaka 2017 watumie uhusiano mwema ama wahitaji hela?
Yeah, uhusiano mwema unaenda kama ni katika kanisa kwenye mikutano ya kina mama, lakini kuna wengi utapata changamoto yao wale ambao wameogopa kabisa kutoka, wanafikiria rasilimali ni yale magari makubwa makubwa na vitu kama hivyo.
Naam.
Wala sio hivyo. Ule uhusiano mama, wewe kusema uwe kwa ground, good public relation with the ground, that touch is very important.
Naam, na nitasema sana sana. Kuna hoja tu moja nyingine ya kuweza kumalizia ni kwamba idadi kubwa ya moja ya dhana ambayo ni ya kijinga, ambayo nitasema ni ya kijinga, ambayo labda naishikilia mimi na wenzangu, ni kwamba wanawake wengi hawajaolewa, wengi wao Hawana mabwana, kuingia katika uongozi inakuwa kikwazo? Ili kuweza kulijibu na anayetizama, maana ana dhana kama hiyo.
Ni changamoto kubwa kwa wanawake.
Pamela mwenyewe ana mume na familia yake.
Mimi niko na mume na familia kubwa sana.
Lakini hiyo dhana umeisikia.
A whole football team. Na Mungu ameniwezesha kuwalinda vizuri.
Naam.
Kuna sababu nyingi inaweza fanya mtu asikuwe na bwana.
Naam.
Lakini bado mimi nasema hiyo tu haiwezi kuwa changamoto. Tumekuwa tukisema hapa, ukitaka kuwa kiongozi, angalia mahitaji ya watu na anza kuchukua jukumu na kuyatekeleza.
Naam.
Hata kama nimekuja kwa nyumba na nikute hii glasi iko pahali mbaya, hebu nichukue nikaweke vizuri.
Naam.
Mtu ataona hapa kuna kiongozi. Na tukue tujilinde hata kama hatuna bwana. Kwa sababu tukitoka tukiongea mambo ya kifamilia, unajua hawa wamama hawajaolewa, wengine wao hata wako na watoto na wako na familia yao ile pali walizaliwa.
Kwa
Kwa hivyo tunasema hii uongozi lazima wajiheshimu na ianze na hapo nyumbani, ikienda kwa community, ikienda kwa pahali pa kufanya kazi na nation yote.
wajiheshimu.
Wataona tu huyu ni kiongozi. Hata ukikaa tu hivi, mtu atakuja akasema Pamela utuombe. Ameona kitu hapo.
Seme kitu. Shukran sana Pamela, ningeendelea sana kwa mjadala.
Yeah.
Asante sana Daktari Pamela Odhiambo, mwakilishi wa wadi Rahab, karibu sana katika studio zetu. Daktari Lilian Gogo pia vile vile karibu sana. Zilpa Ochuodho karibu. Tumeweza kushukuru kwa muda wenu hapa ndani. Nafikiri tumeweza kupata mengi zaidi, lakini lile ambalo tutaka kuweza kulipata uhakika ni la Pamela. Amesema ana timu. Sasa sijui kama ilikuwa ni ya kandanda, ni ya kriketi ama ni nini, lakini najua kwamba sio mtoto chini ya mmoja. Tukirudi upande wa pili na Harith, asante kuweza kufuatilia moja.